Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watazamaji wa TV Nurul Qalb, tukiwaletea nasaha tofauti tofauti ama nasaha. Ndugu zanguni, zama ambazo tukiwemo ndani yake kwa sasa ni zama za mwisho. Kivipi? Leo mdogo amesahau ama amekosa ile kumheshimu mtu mkubwa, ama mtu mkubwa amekosa ile kumhurumia mdogo wake. Kivipi? Leo mtu mkubwa ama mtoto mdogo aweza katoa neno ambalo ni lizito ndani ya kinywa chake na kumrushia mwenzake. Mtu kama huyo, hiyo inatupelekea kukosekana kwa akhlaq, adab njema katika mujtamaa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na adabu, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na akhlaq nzuri kwa watu. Ndio maana inafaa tumfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ajili ya Mtume alikuwa na akhlaq nzuri katika mujtamaa, basi Allah subhanahu wa ta'ala akamsifu katika Qur'an akasema, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Kwa sababu gani? Alikuwa na akhlaq nzuri katika mujtamaa. Ndugu zanguni katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atambia, sibabun muslim fusuq wa qitaluhu kufru. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kumtusi Muislamu mwenzako, kumtolea maneno machafu Muislamu mwenzako, basi ni moja katika madhambi, na ikikupeleka wewe Muislamu kumuua Muislamu mwenzako, basi fahamu kwa ya kwamba utakuwa umeingia katika madhambi makubwa ambayo ni madhambi ya kufru. Ndugu zanguni katika imani, leo ukiangalia adui ya Muislamu ni Muislamu. Leo ukiangalia ambaye anamtusi Muislamu mwenzake, kumporomosha Muislamu mwenzake, kumpaka matope Muislamu, utapata ni Muislamu ambayo hayo yote anayafanya. Ndugu zanguni katika imani, ikiwa tutaendelea hivi, basi kizazi chetu ambacho kiko kinakuja kitakuwa aina gani? Ndio maana inatufaa tujifananishe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa yeye alikuwa ni mwenye akhlaq nzuri kwa watu, mwenye adabu na heshima kwa watu. Kwa hivyo tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao wako na akhlaq nzuri, na atujalie kizazi ambacho kinakuja Allah aweze kukitengeneza kiwe ni kizazi bora chenye adabu katika jamii. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.